Mola moleka gama logo kaya. Mheshimiwa mgombea wa urais katika chama chetu, Chama cha Mapinduzi, na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, tunakukaribisha sana jimboni Busega na tunakushukuru sana kwa kutenga muda wako na kuteua Busega iwe moja ya jimbo ambalo Mheshimiwa mgombea wa urais utakuja kuwasalimia wananchi. Mgombea wa urais Daktari Samia Suluhu Hassan, Busega tumejipanga kukupa kura nyingi sana na tuna kila sababu nyingi za kwa nini tunakupa kura nyingi sana. Mheshimiwa mgombea wa nafasi ya urais Daktari Samia Suluhu Hassan, ninaomba niseme machache ni kwa nini tunaenda kukuchagua kwa kura nyingi tarehe 29 mwezi wa 10 2025. Mheshimiwa mgombea, cha kwanza ambacho wananchi wa jimbo la Busega wana haki kubwa sana kwenda kukuchagua tarehe 29 ni kwa sababu cha kwanza ulitupatia bilioni 13 kwa ajili ya miradi ya elimu, ambapo wewe ulipoingia mwaka 2021 ulisema katika awamu yako hakuna second selection kwa watoto wanapoenda kidato cha kwanza. Mheshimiwa, hayo umeyaishi kwa vitendo kwa kutupa bilioni 13 kwa ajili ya miradi ya elimu. Mfano, hapa tulipo kata yetu ya Lamadi umetujengea sekondari moja ya bilioni 1 na milioni 65. Lakini pia umetujengea shule ya msingi moja ya milioni 548. Haikuishia hapo, umetupa pia sekondari nyingine kule kata ya Kiloleli milioni 584. Kata ya kule Imalamate milioni 470. Kwa upande wa elimu umeongeza madarasa kwa takriban bilioni 3 na milioni 900. Hii ndiyo sababu tunasema tunaenda kukuchagua kwa kura nyingi sana. Eneo la afya, tunaposema tunaenda kutiki kwako Mheshimiwa Rais, ni kwa sababu umetupa bilioni 6 na milioni 700 kwa ajili ya miradi ya afya, ikiwa ni pamoja na kukamilisha hospitali yetu ya wilaya bilioni 4, lakini pia vituo vipya 4, kimoja kata ya Ngasamo milioni 500, kimoja kingine kata ya Mkula milioni 424, kimoja kingine kata ya Nyaruhande milioni 600 na kingine ni kata ya Badugu milioni 500. Haya Mheshimiwa Rais ndiyo yanatufanya tuseme tunaenda kukuchagua. Lakini katika miradi ya barabara, Mheshimiwa Rais, eneo hili umepiga mwingi sana. Umetupa zaidi ya bilioni 12 na milioni 400 kwa ajili ya miradi ya barabara. Mfano hapo ulipokuwa unaingia Lamadi, Mheshimiwa Rais, umeona roundabout ambayo ulitupatia milioni 756 kwa ajili ya ujenzi wa roundabout. Pale kata ya Kabita milioni 750 kwa ajili ya ujenzi wa daraja. Tuna madaraja mengi kwa awamu yako Mheshimiwa Rais, mgombea wetu wa urais, umeyajenga kwa kipindi cha miaka yako minne, na sisi wanabusega tunasema mayo wabeja sana kwa ajili ya mambo mengi uliyoyafanya. Katika miradi hiyo ya barabara umetufungulia barabara ya kutoka Shigala kwenda Badugu milioni 500, barabara ya kutoka Mwamigongo kwenda Mwanale milioni 252, barabara ya kutoka Mwamigongo kwenda Mwamwenge milioni 499, barabara ya kutoka pale Giriniga kwenda Nyangoko mpaka kule Ngasamo milioni 254.4. Mheshimiwa Rais, haya yanatufanya tuseme tunatiki, na hatutiki kwa mwingine mgombea wetu, tunatiki kwako Daktari Samia Suluhu Hassan. Eneo la maji. Mheshimiwa mgombea wa urais, eneo la maji kwa kweli jimbo la Busega umetupendelea sana. Hata ukiwa makamu wa rais, ajenda yako kubwa ilikuwa ni kumtua ndoo mama kichwani. Ajenda yako nyingine ilikuwa ni mazingira. Mheshimiwa mgombea wa urais, haya umeyaishi kwa vitendo. Hata ulipokuwa rais umeendelea kutupa fedha nyingi kwa ajili ya miradi ya maji. Mfano, Hapa tulipo mradi wa maji ulikuja kuizindua mwezi wa 6 bilioni 12. Lakini pia tuna mradi wa maji pale Mkula bilioni 2 na milioni 700. Lakini pia tuna mradi wa maji Kalemela Igarukilo bilioni 3. Tuna mradi wa maji kule Nyaruhande bilioni 1 na milioni 300. Mradi wa maji kule Kiloleli milioni 956. Mheshimiwa Rais, lakini kipekee tuna mradi mkubwa wa mabadiliko ya tabia ya nchi, mradi wa mkoa wa Simiyu utakao gharimu bilioni 440. Mradi huu Mheshimiwa Rais, mgombea wetu wa urais, mradi huu umeshaanza na wewe tarehe 19 mwezi wa 6 2025 ulituwekea jiwe la msingi pale Nyashimo, na sasa kasi iko pale ni kubwa na wananchi wana matumaini makubwa sana na mradi ule. Na leo hapa nimemwona Aweso ameniuliza mradi ule unaendeleaje, na mimi mheshimiwa mgombea wetu wa urais nakwambia mradi ule unaendelea vizuri, 24 hours wakandarasi wapo kuhakikisha kwamba time uliowapa ya mwezi wa 6 mwakani wao wamekamilisha mradi. Mheshimiwa mgombea wa urais, mradi huu utakapokamilika wananchi wa jimbo la Busega wote wanaenda kupata maji, kwa sababu mradi huu unaenda kupita katika vijiji 42 na ndio utakuwa mwarobaini wa maji hapa Busega, kwa sababu sasa hivi tuna asilimia 72. Mradi huu utakapokamilika tutafika asilimia 100 na zaidi za watumia maji safi na salama kwenye jimbo letu la Busega. Mheshimiwa mgombea wa urais, hapo umeupiga mwingi sana, na mimi niungane na wananchi wa jimbo la Busega.